Haya ambapo tuna show yetu ambayo ni bomba kabisa, ni ya kubonga na msanii, ambapo leo nimekutana na msanii mmoja ambaye tunataka tujue mengi kumhusu, na kwanza kabisa nimsalimie. Mambo.
Poa sana, poa sana.
Ningetaka kujua jina lako la usanii unajiita nani hivi?
Kwa majina najulikana na kama kwa jina yangu sio usanii ya kuzaliwa ni Griffin Abuga, lakini usanii niliitwa Guru.
Guru.
Nilikuwa msanii sasa tukiwa high school.
Naam.
Nilikuwa na wale mabeshte tunakaanga na wao.
Naam.
Kianza sasa kuimba hivi kiasi kiasi, kimchezo mchezo ndo nikaanza kuitwa Guru.
Guru imetokana na kuimbaimba hivyo.
Nikaona Guru. Sasa watu walikuwa wanajua kama master. Kuna hizi mambo na vindi, kulikuwa mtu alikuwa anaitwa Guru Buffalo.
Aha. Oha, Guru Bufadhi. Sasa ikatoka hapo.
Ikatokea hapo.
Sasa Guru Bufadhi, wacha nikuite kwa vile ni jina yako na ulishaikubali tangia kitambo. Ningetaka nikuulize safari yako ya muziki ulianzia wapi, mahali umefika, vitu kama hicho.
Mimi naweza sema kwa mziki nao nilianza kitambo kwa sababu nikiwa kitu kama tuseme class 3 hivi 4 nilikuwa napenda kusikizanga The Beat.
Aha.
Sio ndo The Beat ilikuwanga moto sana, ilikuwanga inakuja NTV.
Naam.
Ndio nilikuwa napenda ndo tunasikiliza sikiliza hapo kimchezo mchezo na para nimeanza kushikashika mangoma nini nini.
Unaanza kuimba.
Nikashika kalamu na karatasi nikaandika ngoma zangu, lakini sio nilikuwa na utoto sana, nilikuwa naandika tu hivyo kuandika.
Oh, ulikuwa unaandika tu, ulikuwa ni zako mwenyewe unakaa chini unajiandikia. So Guru, kitu ambacho kingine ningetaka kukuuliza tena ni safari yako ya muziki tangia hapo ulipoanza, ulipokuwa unaandika, unarekodi, ungependa tu mueleze mtazamaji wetu akaweze kuelewa zaidi kuhusu Guru.
Sasa mziki sasa vile sasa nilianza kuandika andika, nikafika mahali unajua mimi napewa support na madhe.
Naam. Support yako inatoka kwa mama.
Sasa wakati nilianza madhe ndo alikuwa ananimotivate kiasi kiasi pale shule tulikuwa tunapenda kusoma, lakini kimziki alikuwa anatuheshimu.
So, naam. So mamako ni kama manager wako kifupi.
Mamangu ndo manager wangu. Sasa nilikuwa naandika mistari mdogo mdogo kiasi kiasi nikafika form 1 ndo nikaanza sasa kukaa na interest sana.
Naam.
Sasa nilifika pahali kuna watu wanakumotivate vijana wakisikia ngoma yako wanaheshimu.
Kidogo nikukatishe Guru, unasema wakati ulifika form 1 ndo ulikuwa umeanza kuandika nyimbo, unaanza kuimba. Ha.
Form 1 sasa ndo nilikaa serious ile yenye unaweza sema sijui sasa nianze kuingia studio juu sasa naanza kufuatilia deeper details. Ndio sasa nianze kusema sasa acha niingie studio ama tufanye hivi. Ndio nikaambia madhe siku moja wakati nilitokanga shule, nikamwambia nataka kuingia studio.
Naam.
Akaniambia niache. Sasa sijui kama alikuwa anipima imani. Kwa sababu vile nilitoka shule wakati aliniambia hivyo obvious morale itaenda chini. Sasa alikuwa amenimotivate kutoka kitambo, sasa akisema ati sijui kuingia tena ni shida. Ndio kiasi kiasi ikafika kitu kama form 2 hivi. Madhe akaniambia sasa hapo unajua sasa aliona labda niko na akili ya utoto juu nimeingia form 1.
Kabisa lazima labda umeenda ukapata wengine wanafanya hivi na wewe ukaamua ufanye hivi maanake umepata wengine wanafanya.
Naona kama ni peer pressure. Juu ya tamaa. Ndio akaniambia nataka sasa uingie studio nitafute nini, nianze kujitafutia watu watakuwa wananirekodia.
Naam.
Ni record ma audio zikuwe kibao.
Naam.
Sasa nikianza kurelease nikuwe na release ma video, si ndio moja moja.
Continuously moja moja, kila kitu na wakati wake. Yaani hii inacheza huyu huku na hivi ni.
Hivi. Sasa ndio nikaendanga studio form 2 that time.
Naam.
Nikapiga ngoma moja kwanza, hiyo ilikuwa first time sasa, nikapiga ngoma ya kwanza.
Naam.
Nikarudi mtaani. Hiyo studio iko karibu na kwetu, iko phase 2, kwetu ni Nakuru.
Na nikuulize Guru, kiufupi, ningependa kama mtazamaji wetu kumburudisha. Hiyo ngoma yako ya kwanza ningependa unatupigia kapela hata kama ni vesi mbili.
Na yangu ni trap hip hop.
Haina noma hata kama ni maneno mawili matatu vile.
Kuna yenye nimerelease mpaka video inaitwa Haitoshi ya Guru.
Aha.
Inaanza we nimeenda nunge. Acha nikupigie yenye nakwanga yenye napiganga yenye nimepiga freestyle.
Umeenda nunge.
Ski ilibidi nipandishe bei ndo nivuke mwaka na mbanga. Makaveli akidai kuhata wakazi mwambie ni wera na saka. Habibi ni manzi wa mbienge jo na bado nikaa na mango. Tukiroria ni kazi ya jeshi jo, mavedi ni mbanga na mbanga. By the time na madivas najua nitakuwa nimepata kabibi. Nikishona kabumba kamwake itakuwa ni dera masuti na kiki. Manyongi wajipate round kwa keja nikawa lingoja ni baby.
Noma, hiyo ingine watalipia. Sasa kitu chingine napenda kuuliza, changamoto zipi umekuwa ukikumbana nazo wakati uko katika muziki?
Nyingine watapata kwa next ngoma. Hiyo mziki imekuwa na changamoto mingi.
Kama gani hivi na hivi mbili tatu?
Sana sana yenye inaweza kuwa kubwa yenye naweza sema juu kama ni support, kuna watu wanakupea support, wale kidogo wenye unaweza muaminia ukifanya kitu atakusaidia, atapush. Siwezi sema support sina support.
Naam.
Kitu naweza sema labda unapata labda financially. So unapata tena malisa, unapata kuna time akikwambia nishatoa ma audio mingi. So ni kwanza kurelease ama video pole pole.
Na ni pesa.
Anza kusema anaweza ona oh pesa inaenda hasara ama nini nini. So naweza sema financially ndio shida iko pekee ama, lakini support na mtu ukikaa serious support utapata. Huwezi sema hakuna support. Unaanzia pale umetoka. Ndio ukifika pale wengine wako support itajileta.
So unaweza penda kumwambia, tukitamatisha, kumwambia mwingine ambaye ana hiyo talent ya kuimba ndo anaanza, unaweza penda kumwambia nini na yeye at least akaona anaweza kufika pale kama Guru alivyofika, na ama pia mimi naweza kufanya kitu kizuri kama yeye. Ungependa kumwambia nini?
Kabisa. So ningependa kumwambia muziki ni akili. Muziki si kwenda studio na kubweka. Muziki usipotilia maanani, pole kwa kusema kubweka, lakini ni kukaa
Haina tatizo, inaeleweka.
Muziki ni kitu nataka ukishakaa focused usilegeze kamba. Usikia hadi mtu akikwambia ati yo sijui nini nini, ati tunafanya muziki ati sijui nini. Muziki ni unafanya ikujenge. Kawe muziki ni kitu inakubamba, fanya bora ikubambe.
Bora kwanza ikubambe kwanza kama muziki.
Bora ikubambe, ndio ubambe watu. Sasa kuingie ndani ndio by the time sasa unaanza kutoa ngoma zako, mtu atakaa na interest.
Yaani kiufupi kuingia ndani yako.
Juu ni kitu unaipenda, ndio watu wapende wakupende. Hivyo ni upende kazi unafanya, kila mtu heshimu kazi yake.
Hiyo ni noma. Kabisa kabisa. Haya, sasa Guru, shukran sana kwa kuweza kuja katika studio zetu. Kwa kweli mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujiunga nasi kwa kipindi chetu cha Bonga na Msanii.
Kabisa, kabisa.
Tukutane tena mahali papa hapa. Jina langu ni Jane Nyamango.